Za leo mashinani, zaidi ya madiwani wa zamani wapatao 5,000 watarajiwa kukongamana katika uwanja wa michezo wa Nyayo hapa Nairobi ili kujadili na kusukuma pendekezo lao la kutaka kulipwa kifurushi cha uzeeni na serikali. Wakati madiwani hawa wakilalamikia ugumu wa maisha, itakumbuka kuwa mswada wa kuwalipa kitita cha shilingi milioni 1.5 kila mmoja ulijadiliwa na seneti mwaka jana, ila bado kutekelezwa. Lofty Matambo anatujuza mengi zaidi kutoka uwanja huo wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Lofty Matambo, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Tupashe mengi zaidi na hasa kilio cha hawa madiwani.
Na asante sana Nika, umesema bayana kabisa kwamba ule mswada ulijadiliwa mwaka jana mwezi Juni, ukapelekwa Agosti hadi Oktoba, baadaye ukapitishwa. Ni mswada ambao ulikuwa umewasilishwa katika bunge la Seneti na seneta wa Laikipia Bwana John Kinyua. Mswada huu ambao ulikuwa unazungumzia kwamba hawa madiwani ambao wanakadiriwa kwamba wanapata kama 12,000, 13,000 hivi Kenya nzima, waliohudumu kutoka mwaka 1963 hadi ujio wa katiba mpya ya mwaka 2010 kutekelezwa mwaka 2013. Hapo ndipo wengi wao walipoteza kazi, maana labda walipigwa kipute na hawa wa sasa ambao wanajiita wawakilishi wadi. Hawa walikuwa wanaitwa madiwani, wengine wakawa wanaita wajumbe kule mashinani. Lakini zaidi ya hayo ni kwamba katika ule mswada ulikuwa unataja kwamba wapewe kila mtu shilingi milioni 1.5 alafu 30,000 kila mwezi, ambazo watakuwa ni marupurupu tu angalau kuweza kuwafuta machozi kwa kile kipindi ambacho wamehudumu kutoka kipindi cha miaka 5 hadi wengine waliokuwa wamehudumu zaidi ya miaka 15. Ila ule mswada unasemekana hata baada ya kujadiliwa na kupitishwa kule katika bunge la Seneti bado unakusanya kusanya vumbi tu katika rafu za baadhi ya hizi taasisi ambazo zinafaa kujadili. Na taasisi hizi ziliundiwa jopo. Jopo hilo ndani liko na SRC, liko na Wizara ya Fedha na kadhalika. Na ndio maana leo wako hapa, wanasema sauti yao kuu wanaipitisha, na aliyekuja hapa kuwawakilisha ni seneta wa Isiolo Bi Fatma Dullo ambaye amezungumza tayari akachukua kilio chao, ila nina baadhi yao ambao pengine itakuwa vyema zaidi niwape sauti, manake Waswahili wanasema kilio na mwenyewe. Mie nataja taja tu, lakini pengine kilio chao kitasikika zaidi. Na kujiunga nasi, kwanza kabisa tuzungumze na meya wa zama Bwana Joe Aketch Nairobi, ambaye pia naye ni mmoja wao wale ambao wanataka kitita, wakati huu ambapo pia vijana wanasema wananyimwa kazi zinapatiwa wazee. Wazee pia wanataka malipo ya uzeeni. Hebu tuwasikize. Karibu sana Bwana Aketch na shukrani kwa kujiunga na KTN News.
Asante sana. Kabla sijazungumza, kuna chairman wangu hapa, ningependa kidogo yeye pia afafanue.
Aanze chairman kwanza. Yeah. Karibu bwana mwenyekiti, nitakushikia mikrofoni, tuambie jina lako, ulikuwa diwani wa wapi na kilio chenu leo nkipi?
Nashukuru. Mimi naitwa Nathan Kahana, nilikuwa meya wa Nairobi. Na wakati huu mimi ndio president of former mayors international. Tuliungana mayors wale wa international wa dunia wakatukubalia, mimi kama president, Joe Aketch kama secretary general, na tuko huko. Vile vile mimi nasimama kama patron ya Former Councillors Association and also chairman of Board of Trustees.
Unahisi ni kwa nini mswada wenu umechukua muda wote mwaka jana hadi sasa bado haujapata mwanga?
Kabla hatujaenda hiyo, mimi nasema nilikuwa nataka kusema hawa viongozi wote unaona former councillors, hawa ni viongozi, hawa ndio walifanya foundation, hawa ndio walitengeneza hizi zote councils, na hawa wote ndio hata yale manyumba napata na manyumba yote ndio walijenga. Na hawa vile vile ndio kila mahali wanaongoza. Wengi councillors, hata wengine ni mawaziri, wengi councillors ni MPs, lakini wale kumbani nyumbani ndio wanaongoza na wanafanya kazi nzuri sana. Ilisemekana wakati ya councillors hawakuwa wanaangalia sana mishahara na kitu ingine, walikuwa wanaendelea kuserve, lakini ikasemekana Senate vile walisema walipo ile allowance kidogo, wengine wamelipwa nyingi. Tunaona imekuwa na delay kidogo, lakini we are not complaining kwa sababu tumeongea na waziri wa devolution, anasema they are helping. Tumeongea na waziri wa finance, amesema wanatengeneza kamati, na tunaongea hata tumefikisha hata kwa His Excellency kitu tumesema, badala hizi kamati kukaa kukaa tumalize. Hawa councillors wengine have a lot of problems, na sisi tuko pamoja.
Hatuna vita na mtu yeyote. Tunafanya kazi na wabunge na senators na MCAs. Hawa councillors wengine ni MCAs. They retired and they are serving the nation.
Sasa hawa ambao umewaita MCAs, wawakilishi wadi, wakilipwa kitita watakuwa wanapata mishahara mara mbili, mshahara wa sasa na wazama.
Hawa tunaongea habari ya councillors, hatuongei habari ya MCAs. Tunaongea habari ya councillors kutoka 1963. Hata tuko na support ya Honorable Charles Rubia. He's now 96, we are still with him. Grace Onyango, wale wa those years na wale walikuja 2013 kabla sheria haijabadilishwa.
Shukran. Pengine tupate sauti sasa ya mwenzako pia hapa Bwana Akech, tuambie swali nitakuuliza kwako. Kwa sasa hivi kuna kilio sana cha vijana, wanasema Rais Uhuru Kenyatta anateua wazee wale. Mary Wambui kumbuka alipatiwa kile kitu cha kusimamia le baraza lile la kushughulikia masuala ya kazi na ajira, na kilio kipo kingi sana. Je, unahisi msukumo huu wenu utapokelewa vipi na Wakenya haswa vijana?
Na yangu kwanza ni kusema kwamba appointment ni discretion ya rais mwenyewe, na kama Mkenya yote amepewa hiyo cheo, basi tunamshukuru na tunamcongratulate. Ile kitu tunasema sisi macouncillors hapa tuna tabu, tuna shida, na kuna kazi ambapo hawa macouncillors walifanya kama vile chairman alisema since 1963. Ukiwaona wengine hapa honestly wanasikia vibaya sana. Sisi tungependa kama inawezekana tutamtembelea mtukufu rais na tumwambie kwamba tunataka hawa macouncillors wasaidiwe. Memorandum yetu tumeshaweka, Senate imeapprove, na pia tukazungumza na wabunge wengine wakasema kwamba watatusaidia. Ile kitu hatutaki ni kwamba isichukue time, na tunataka kama inawezekana mtukufu rais atusaidie, kwa sababu hawa wazee wao pia wana shida. Wengine mambo ya medical ni ngumu, wengine ni mambo ya shida ya kinyumbani, wengine wanafundisha watoto wao na hawana chochote. Mimi ile kitu ningependa kusema ni kwamba wametoka mbali, tumetoka Kenya mzima, we are over 17,000 people here. Na hao ni watu ambapo kwa hakika wanaweza kufanya kazi. Kama appointment zikija, kuna macouncillors wengine ambao mpaka sasa wanaweza kupata hizo kazi.
Bwana Akech, kile kitita chenu kipigwa hesabu ni kwamba kitamgharimu mtoza ushuru shilingi bilioni 18 hivi ili mlipwe kila mtu milioni 1.5. Unahisi hizo pesa zipo sasa hivi wakati uchumi ambapo unamnyonga kila mtu?
Sisi hatunyongi mtu yeyote. Sisi tunasema kwamba haki yetu ifanywe nini? Tupewe. Mahali ambapo serikali itaona kwamba inawezekana, basi tutashukuru. Lakini lazima tuwe ni ile allowance ya monthly vile kwa tumepitisha, kwamba tuwe ni kitu ambayo inaweza kutusaidia. Sisi tunataka serikali tusaidie, ndio kwa sababu tuko hapa. Tumekuja tangu asubuhi, wengine wanarudi leo, na wengine ambao wamekuja hapa walikuwa wanajua kwamba mambo itakuwa ni mazuri.
Naam, shukrani. Wacha tuzungumze na wa mwisho hapa Nick, kabla ya kuregesha kwako, na nafahamishwa kwamba karibia hawa madiwani wote makansela wengi sasa wamekuwa wachungaji, wengine ni mapadri na maaskofu, na labda ndo huduma ambao wanaifanya kwa sasa. Tuzungumze na huyu wa mwisho hapa, pengine tupe jina lako, cheo chako katika huu muungano wenu, alafu kauli yako ya mwisho pengine kwa taasisi husika katika mswada wenu.
Asante sana KTN. Kwa majina naitwa Kansela Samuel Muriithi Magambo, ama kwa ile mlengo ya kisiasa naitwa Toto Man. I'm the second Toto Man because the lady Biwott has gone.
Cheo chako ni kipi katika muungano wenu?
I'm the Kenya Former Councillors Association National Coordinator. I'm the founder of the association.
Aha.
Yes.
Msukumo wenu unaona utafaulu wakati gani? Pengine mtasukuma vipi zaidi kufaulu?
Kile ningetaka kusema ni kwamba kama vile Bwana Akech amesema na Bwana Kahara na hata tuko na Secretary General pale, serikali ilisahau mtu anaitwa councillor. Why? Sababu Kenya wakati ilipewa independent ilibuni watu watatu, ambaye alikuwa president, ambaye alikuwa MP and the councillor. Watu watatu ndio walisaliwa wajenge hii Kenya. Lakini wakati wao walienda walijiwekea mshahara kama MP, president akapata, lakini huyo mtoto mwingine akawekwa chini ya meza na kufa na njaa. Ni kwa nini? Tungetaka kuambia president akumbuke kuna mtu mwingine alisahau wakati walianza hii mambo ya. Kwa hivyo hata hiyo pesa unasema ni mingi, sioni ikiwa nyingi. Why? Kenya imeibiwa na watu wale wamefanya uchumi usoroteke, ni wezi wako wengi zaidi. Sio makansela, makansela hawakuiba.
Aya, ujumbe ushafika huo. Asante, ujumbe umefika. Mwelekezi wangu ananiambia muda haupo nami kidogo, tutakuwa tunafanya mahojiano zaidi. Muda hauko nasi kwa sasa.
Tutakuwa tunafanya mahojiano zaidi baadaye, lakini Nick, bila shaka ndo mazungumzo hayo ambayo yanaendelea mahali hapa, na kumbuka kwamba kwa sasa hivi kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya takwimu nchini ni kwamba asilimia 75, Nick, ni vijana nchini Kenya, wanataka kazi, wanataka ajira, lakini wazee pia hapa wanalia. Utakuwa ni mdahalo mpana sana, ijapo ulipitishwa na seneti kuangaliwa hata kama watalipwa wawe wale vijana kama akina Yahe mabarobaro hawataumia zaidi, wakati wazee pia wanaangaliwa hali yao iko namna gani. Kutoka kwangu hapa Nyayo na kurejeshea kwako Nick studioni.
Na asante sana Lofty Matambo kwa hiyo taarifa, lakini kidogo nadhani kwamba nafasi nzuri tuzungumzie swala kidogo hapa. Nadhani kwamba umeona kichwa cha gazeti ya siku ya leo The Standard ambacho kimesema kwamba ama kimeandikwa "A country for old people", na kwa sababu sasa unazungumza na wazee itakuwa nafasi nzuri sana manake baadhi ya watu ambao wanashikilia nafasi katika serikali kwa sasa ni watu wazee, baadhi yao wakiwa na miaka 91. Je, hawa wazee wenzako ama wenzao ambao wako pale unazungumza nao wanasemaje kuhusiana na hili swala? Kwa nini vijana wapate nafasi za kazi wakati huu?
Na Nick, kwa mujibu wao wanasema kwamba hao ndio waliweka msingi haswa wa uongozi wa nchi ya Kenya, haswa ule ugatuzi. Kwa hivyo wanasema kiwango cha fedha ambacho kinatumika sasa hivi kulipa ule msururu wa viongozi sita kutoka rais hadi chini mwakilishi wa wadi ni pesa nyingi sana ikilinganishwa na 30,000 zao za kila mwezi. Ni pesa nyingi sana ikilinganishwa na milioni 1.5 ambazo wanafaa kupata ikilinganishwa na pesa ambazo zinaibiwa. Kwa hivyo wanasema hawadhani kwamba wataathiri kwa njia yoyote, manake vile viti ambavyo vinapiganiwa na kuwafanya Wakenya kulia mitandaoni, magazetini, wanasema ni viti vya kuteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo lao wanasema serikali ibuni nafasi za kazi, uteuzi uko chini ya Rais Uhuru Kenyatta, hawawezi kuingilia, lakini hao matakwa yao yaangaliwe, hilo ndo lao. Kwa hivyo wanasema hawawezi kuingilia kivyovyote, manake ajira za vijana zitaendelea. Hao hawataki kufanya kazi, wanataka kulipwa kwa maana walifanya tayari kazi. Ndio utata ambao uko hapa, Nick. Kwa hivyo wanasema utovu wa ajira hao si swala lao, ni swala la serikali. Zikitolewa nafasi nyadhifa wakipewa watafanya, lakini zikipewa vijana pia hao hawana shida, bora malipo yao ya uzeeni waweze kupatiwa.
Asante sana Lofty Matambo, lakini Wakenya watasalia na msemo moja kwamba kazi kwa vijana.